Patie mkono wangu. Unaitwa nani? Daudi. Kwa jina tu. Daudi, Jesus. Anatokea wapi?
Natokea
Mtini.
ndio.
Kutamani kueleweka na watu na kutaka watu wakuelewe, unaweza ukatumia nguvu kubwa sana ili watu wakuelewe, na ukatumia masaa 15 kutengeneza watu wakuelewe, alafu shetani akatumia dakika moja kufanya uharibifu wa miaka 5. Kuna roho za uharibifu. Shetani anaandaa kila uharibifu na kila uovu akutupie. Sasa huwezi kuukwepa na akili yako. Unaweza ukawa unatamani kuwa mtu fulani, kufika kwenye level ya watu wengine, lakini umeshawahi kuona gari inayoslip?
Nabaki pale pale. Inakuwa iko pale pale.
Ndivyo ulivyo wewe. Yaani umeslip, gari ikislip kuna vitu viwili. Ikislip kwa muda mrefu, ukingandamiza unaweza ukaua clutch plate.
Sawa, ndio.
Kuna kitu kwenye maisha yako umeua kwa kutumia nguvu
Kwa kutumia nguvu nyingi. Alafu nabaki pale pale. Alafu nabaki pale pale.
Yaani sasa unanielewa, unanitolea mimi unabii?
Unaniambia nimetumia nguvu nyingi. Alafu niko pale pale.
Yaani unatumia nguvu nyingi sana. Lakini mimi naona yaani kama gari, shetani alichokifanya aliua foil. Yaani uwezo wewe wa kupita kwenye tatizo, kwenye shida ulionayo, kwenye hayo unayoyapitia, uwezo wa kupita unao. Shetani alichokifanya amekwenda kukamata foil katika ulimwengu wa roho. Sasa alivyokamata foil, alafu yani akaua foil, alafu akaweka handbrake, akavuta handbrake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yani uko silencer, lakini kwa hiyo unachotokea, unaweza ukatumia muda mwingi ukamaliza lita, yani lita 10 inaweza kukufikisha mpaka Tunduma, lakini ukajikuta umemaliza lita za kutoka, yani umetumia muda mwingi, lakini naona una slip, una slip brother, una slip. Kuna watu wameyakamata maisha yako. Na hapa ninaona noti ya shilingi 500. Kuna noti ya shilingi 500. Naona namba 502. Naona noti ya 500 ndiyo chanzo. Ni zaidi ya miaka 8 nyuma. Ninaona noti ya 500 ambayo ndiyo chanzo. Kuna mahali ulikuwepo, alafu yani kama mtu alikupa shilingi 10,000, basi alikupa 10,500. Kama alikupa shilingi 100,000, basi katika ile 100,000 kulikuwa kuna 500. Naiona 500 ndio ikawa chanzo cha yale. Lakini mara ngapi fika hapa brother?
Leo
Ni leo. Nani kakuleta?
nimeuliza tu, nikawa nasikiliza kwenye redio, lakini leo nikaona ni lazima nifike.
Ndio. Lazima ufike.
Ndio.
Mungu anakwenda kuyabadilisha maisha yako leo.
Asante sana.
Neno hili linaweza likawa dawa kwa hayo unayoyahitaji. Neno hili linaweza likawa tiba.
Asante.
Linaweza likawa tiba. Linaweza likawa tiba, alafu likakutibu kweli.
Nashukuru. Asante mtumishi.
Roho Mtakatifu Akakutoe kwenye hilo tope ambalo maadui wamekuonea na wamepata pesa kupitia wewe. Vitu vyako Roho Mtakatifu akavirudishe na wewe utoke hatua moja kwenda hatua nyingine ya mafanikio. Roho Mtakatifu
Holy Spirit.
kabla utaniona ofisini. Roho Mtakatifu is not blah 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 blah.
Holy Spirit. Sio blah, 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 blah.
Roho Mtakatifu nguvu.
That is not the Holy Spirit.
Ni nguvu za Mungu.
It's the mighty power of God.
Tunaweza tukatetea sana na tukahubiri kwa hisia sana, lakini Roho Mtakatifu ni
So we must and they preach with their feelings, but Holy Spirit Holy Spirit
is not blah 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 robo shoko saka no.
sio ra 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 se te re te. Hapana.
Nguvu Ni nguvu inayoweza kututetea,
It's the power. It's the power which have the ability to stand for us.
Ni nguvu inayoweza kuleta habari njema, Ni nguvu.
It's the power which have the ability to bring in good news. It's the power.
Watu wengi, watu wengi, watu wengi
Many people, many people, many people,
wanadharau wokovu
they ignore salvation
kwa sababu tumekutana na watumishi ambao ni comedy.
because we met servants which are
Tumezoea kurukaruka, yani kelele nyingi madhabahuni.
We experience a lot of noises.
Injili sio kelele.
It's not the noises. Gospel is not noises.
Injili sio kelele.
It's not noises.
Injili ni nguvu ya Mungu.
Gospel is the mighty power of God.
Kwa nini mtu aende kwa shetani akatafute nguvu ya fedha?
Why people should go to the devil finding the power for money?
Yes. Ndio Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Jesus. Damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Hebu saidia. Uko naye? Uko naye? Ni nani yako?
Was
Eh? Ni mke wako?